Kushirikiana kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Anaendelea anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama Wakristo inategemea vile tutapiga mbio yetu. Haleluya. Kwa maana washindanao katika hii safari ya wokovu ni wengi. Itategemea utaenda kumaliza namna gani. Itategemea ni kwa jinsi gani utaenda kumaliza safari yako. Bwana Yesu ainuliwe. Inategemea ni juhudi gani ambao nitategemea pana bidii. Kwa maana kama vile watu wanakimbia katika marathon, haleluya. Kila mtu anafanya bidii yake akashinda. Haleluya. Kwa hiyo ni sisi kama Wakristo tukafanya bidii mpaka tuhakikishe sisi ndio washindi. Wakati wa kumaliza tumalize tukiwa washindi. Kwa maana kama ile nimekwambia marathon, kuna watu watatokea katikati, kuna watu watafika lakini wafike wakiwa wamechoka sana. Kuna watu watafika lakini wafike wakiwa wamechelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi tukafanye bidii, tukafanye juhudi zote kuhakikisha tumeshinda. Haleluya. Ndio nasema kama je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni sisi ya kwamba vile unafanya mbio yako, vile unafanya mbio ya kusimamia Mungu, vile unafanya mbio ya kumtafuta Mungu, uangalie unapiga mbio kiasi gani. Kwa maana kuna wale watashinda na kuna wale watashinda. Haleluya. Ni sisi tufanye bidii sana ya kwamba wale tutakuwa katika miongoni mwa wale ambao wanaenda kushinda. Tutakuwa miongoni mwa wale ambao wataenda kupokea taji. Haleluya. Na ni kutia bidii katika safari ya wokovu. Ni kutia bidii ya kumtafuta Bwana. Ni kutia bidii katika kwenda kila jambo ambao vile neno linasema ya kwamba tukamtafute kila wakati. Maandiko ilituambia katika kitabu ya Matendo ya Mitume 17, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba tutafute Mungu hata kama kwa kumpapasa, tuhakikishe tuko naye. Iliwali ya kuange mbali, lakini mtafute, hakikisha uko na Mungu. Haleluya. Hata kama itabidi ufanye juhudi gani, hakikisha uko na Mungu. Haleluya. Hiyo ni kufanya bidii pasipo kukoma. Haleluya. Unakuwa mwombaji, unakuwa mtu wa kwenda kushirikiana na wapendwa kama vile maandiko yanasema, unakuwa watu wa kushirikiana. Haleluya. Au Paulo anasema kwamba nafanya kila jambo kwa ajili ya Injili. Ni jukumu yetu kama wapendwa, tunafanya kila jambo kwa ajili ya wokovu wetu. Tunafanya kila jambo kwa ajili ya kumheshimisha Mungu. Tunafanya kila jambo kwa ajili ya kumpendeza Bwana. Tunafanya kila jambo kwa ajili ya kuinua utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jukumu yetu kama wapendwa. Na nimekuambia hiyo itawezekana na watu wa ibada ya Sunday to Sunday. Haleluya. Itawezekana kwa watu ambao wanajitoa, wanaacha mambo yao, wanasema mimi nitaenda kutafuta Bwana. Wanaacha hata chakula, wanafasi. Haleluya. Unafunga kwa ajili ya Mungu. Si kwa sababu unakosa chakula, haleluya, lakini kwa ajili ya kwamba unataka kumuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu unataka kumuona Mungu, unaacha hata chakula, unaacha hata mambo yako, haleluya, kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ni kufanya bidii kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wako na heri wale ambao watafanya bidii ya kumtafuta Mungu. Wako na heri wale ambao watafanya kila jitihada za kumtafuta Mungu. Wakati tunangojea Bwana, tunakuwa na bidii sana katika kumtafuta. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, anaendelea. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Kwa hivyo kama tunataka kupata vitu vyema, kama tunataka kupata hata uzima wa milele, ni tuwe watu wa kufanya mbio. Ni tuwe watu ambao ni wa kushindana na ni kushindania wokovu, ya kwamba mimi Kristo akikuja nitakuwa miongoni mwa wale ambao wataenda kuchaguliwa. Nitakuwa miongoni mwa wale ambao Bwana ataenda kuwapokea. Nitakuwa miongoni mwa wale ambao wataenda kupewa taji. Bwana Yesu apewe sifa. Unahakikisha umepigana mbio vilivyo, mbio ama vita zilivyo vyema. Haleluya. Hivyo ndivyo Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba mkapige mbio namna ile Ya kwamba mnapigana vizuri ili mkapata kushinda. Mnapigana vizuri, mna kila jitihada na kila hali unahakikisha ya kwamba utakuwa mshindi. Wakati Kristo anakuja kuchukua kanisa, wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao wanaenda kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa miongoni ya wale ambao wanaenda kukumbukwa na Kristo. Utakuwa miongoni mwa wale ambao Bwana ataenda kunena kwa maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Anaendelea pia. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote. Kujizuia katika yote ni kwamba